Dakika 90 zimekamilika, mtazamaji wa Kisiwa Online TV. Leo ni mchezo wa kwanza wa robo fainali ya Kipanga Cup na hapa nipo na kocha wa BAYAN FC ambapo matokeo ya leo ni BAYAN FC wakiwa nyumbani lakini wamepoteza kwa bao 1-0. Kocha, habari yako kwanza?
Nzuri bwana.
Jitambulishe kwa majina, labda unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salumu Mzee Juma.
Unauonaje mchezo wa leo ukiwa ni mchezo wako wa kwanza wa robo fainali na ukiwa unasubiri mchezo wa pili wa robo fainali? Mchezo wa leo dakika 90 zimemalizika. Umeupokeaje matokeo?
Nimepokea matokeo ni football. Nimekubaliana na matokeo, lakini kiukweli wachezaji wangu wamekosa umakini. Tumepata nafasi nyingi sana, tumetengeneza nafasi nyingi sana, chance nyingi sana, wamepoteza.
Kwa matokeo haya mchezo unaofuata ni marudiano ambapo ukipoteza tena manake umetoka nje ya mchezo. Kwa hiyo umejipanga vipi labda kwa ajili ya mchezo unaofuata?
Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutafanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza, umakini katika ufungaji. Tutajirekebisha, tutapata matokeo.
Mimi nasema asante sana kocha.
Haya, na asante pia.
Asante. Huyo ni kocha wa BAYAN FC na hapa pembeni yangu nipo na
Kocha wa Kigamboni FC.
Kocha wa Kigamboni FC ambapo leo ameibuka na ushindi wa goli 1-0. Kocha, hongera kwa matokeo.
Nashukuru sana. Matokeo haya watu walidharau sana timu yangu. Hatua ya kufuzu imepita timu, yani wanasema kibocho. Walichekelea sana hivyo dondosho draw, mimi kudondoka na wao Bayani. Wakasema ninapiga 5. Mimi nikamwambia mpira sio hivyo. Mpira uwanjani. Matokeo yake ndo haya yametokea.
Matokeo haya mliyatarajia ama yametokea tu kwa mipango ya Mungu?
Unajua sisi tumetarajia na ndio maana tukaandaa timu. Ilivyowekwa dirisha dogo tukajua mapungufu yapo wapi, tukaongeza watu ambao wanakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu.
Timu ya Kigamboni ni timu ambayo kidogo katika hatua iliyofikia yani watu hawakutarajia kabisa kama itafika katika hii hatua, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa inadharauliwa kidogo. Hili wewe ilikuwa linakuathiri vipi?
Mimi lilikuwa hali ni asili. Kunidharau kwangu mimi ile ndio kama mbinu yangu ya kuingia nayo kwenye mchezo wa robo finali. Atajiweka mtu atasema da, ile timu mbovu. Kumbe haipo hivyo. Na hivyo kuna wachezaji wangu nusu finali wanashuka watatu. Sijatumia silaha zangu za maangamizi. Wapo watatu juu huko. Sijashusha bado. Watakuja nusu finali.
Mchezo wa kwanza robo finali umefuzu, unajipanga vipi kwa mchezo unaokuja?
Mimi najipanga mechi ijayo nitoke na ushindi kwa sababu sitoa dharau, wana timu mzuri.
Unawaambia nini mashabiki wa Kigamboni ambao wanakuwatazama kwa muda huu?
Niliwaahidi kwamba timu ya kwanza itakayofuzu ni ya kwangu mimi kwenda nusu finali. Na hilo ninalitekeleza, nitalitekeleza mechi ya mwisho tarehe 18.
Mimi nasema kocha asante sana.
Haya, nashukuru naye.
Asante sana. Huyo alikuwa ni kocha wa Kigamboni FC, alikuwa anajinasibu hapa kwamba mchezo unaokuja anahakikisha kwamba anashinda bao nyingi kuhakikisha nafasi ya kutinga nusu fainali. Hii ni K Sport ya Kisiwa Online TV na hii ni Kipanga Cup 2023. Nyuma ya kamera ni Mufti Rapa, mbele yako hapa ni Hemedi Maulidi kama kawaida. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment lakini kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp. Nikutakie utazamaji mwema wa Kisiwa Online TV. Ciao.
Ondoka nao, ondoka nao, ondoka nao. Kaba hapo tukie. Anzia ndani Mswaki. Weka mali chini kidogo. Sogea, sogea, sogea. Vipi?
Hao ndio wanaofeli hapa makocha.
Mapema basi.
Sasa naenda kumwambia kipa ni
Kocha sio piga kelele. Kocha si huyo hapa huyo.
Na upala wake.
Toka huko, toka huko, toka huko. Ali.
Sogea. Sogea. Kisoda. Sogea, sogea, sogea.
Sawa.
Musati. Musati, tafuta chezea hapa, siwezi ende. Sogea, sogea, sogea. Eh. Kalao.
Anulu anaingia yule kocha kwa.
Oh, ongo, ongo, ongo.
Chabala! Chabala! Sifa ya beki kupiga kichwa, huu mpira alikuwa anapiga kichwa unaondoka huu.
Sogea. Oh, sogea. Ah! Sogea basi. Sogea, sogea.
Wapi huko? Hapa eh?
Wewe mtu mpira kana kucheza makusudi sema tunao sisi. Kwani sisi tunautaka? Maajabu nataka sheria.
Mahojiano kile.
Kisoda, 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 tulia basi. Nini?
Kipa alifumba macho alifikiri kafungwa.
Eh?
Kipa alifumba macho alifikiri limeingia goli ndo tena kugeukia ndani.
Mwamuzi. Ondoka! Ondoka! Hii hapa katika chaki tupa. Ah, geukia juu, geukia juu kule. Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Apige, apige. Eh. Toka nje hapo.
Kutoka simu gani? Au simu gani?
Achia. Ile kule lama. Sogea ndani hapo.
Huyu Kisoda mimi simuelewi, huyu Kisoda ana tatizo gani kwani?
Msiziamini hizo krosi. Weka mali zicheze, weka mali zicheze. Oh, ah. Usote. Moja.
Mimi ndo kocha huyu natoa.
Ah, njoo, njoo, njoo. Njoo. Sasa. Soti. Pasie basi. Nini hiyo?
Hapa si hapana hapa.
Oya, gari imeenda kupeleka kitu si udongo. Kwa hiyo Huyu hapa anapiga jamaa hapo.
Mabele.
Gari imepeleka mzigo dongo. Yaani kwa hiyo itabidi kurelax. Yote anapotundika.
Wao wanamganga sisi tuna Mungu.
Mungu ndio yote anapotundika na Mungu msenge tu.
Wao wanamganga sisi tuna Mungu.
Mimi hapa nimekuja kwa niaba yenu.
Kwa msote.
Dakari. Doni. Mamake.
Mabele.
Kisiwa Online TV.